Habari, kwa jina naitwa Mittoh_Isaac, ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini Tanzania. Na napenda tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweza kutujalia muda na wakati ambao ametuweza kutujalia mimi na wewe ndugu mtazamaji, ili tuweze kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu. Na kutokana na hivyo, kabla tujaingia kwenye main topic ya leo, ningependa tukumbushane mambo madogo from the perspective of diseases. Kwa namna ambavyo jinsi tunaangalia magonjwa au pindi ambapo mtu anapokuwa anaugua, sawa, ni lazima tuweze kuelewa kwamba what's really causing the problem. Na ili uweze kuondokana na tatizo lako ambalo linakusumbua pindi ambapo unakuwa umepata ugonjwa wowote, either it's cancer, una matatizo ya mifupa, una kisukari, unaumwa bacterial infection, umepata parasites, minyoo na kadhalika. You have to understand the cause. Coming back kwenye issue ya parasites, tumeona watu wengi wanapata matatizo kama anaweza akawa na minyoo ndani ya mwili au anaweza akawa na bacteria ambao wameinfect ndani ya mwili. Kwa mfano kwenye utumbo, kwenye upande wa ulcers tunaona watu wanateseka na H. pylori, Helicobacter pylori, wadudu ambao au ni bacteria ambao wakiingia ndani ya mwili mara nyingine wanaweza kusababisha ukapata ulcerations au ukapata vidonda vya tumbo. Lakini pia tumeona kwenye upande mwingine kuna bacteria tofauti tofauti ambao wana manifest au wanaenda mwilini na kuwasababishia watu matatizo mbalimbali. Lakini you have to understand, unapozungumzia parasites ndani ya mwili, parasites wameumbwa kwa ajili ya kuinteract na viumbe wengine ambao wako duniani, wa interact na mimea, wa interact na binadamu, wa interact na wanyama na vitu vingine kadha wa kadha. Lakini what happens mpaka wanaanza kuona kwamba specific type of parasites, either ni bacteria au ni kitu kingine kikaanza kukuathiri, ni kwa sababu straight ahead unakuwa umetengeneza a conducive environment ndani ya mwili ambayo inaweza ikamsababishia au ikasababisha wale parasites au vile vitu ambavyo vimekuingia kutoka mazingira ya nje vikaanza kukuletea athari. Now let's speak about minyoo au fungus. Tumeona ukiwa na fungus overgrowth ndani ya mwili, that comes from eating a lot of carbohydrates, kwa sababu fungus wako designed kumeng'enya sukari ndani ya mwili. Kwa hiyo unapokuwa na overgrowth ya glucose au carbohydrates inside the body, utaanza kuona fungus wanaanza kukusumbua au candida au yeast. Now coming back to bacteria kama H. pylori, unaona kuna E. coli na wengine. Sawa, hawa bacteria wote ambao unaona wanakuathiri au wanakusumbua ni kwa sababu ndani ya mwili kunakuwa kuna conducive environment, na hata mara nyingi watu ambao wanatumia dawa mbalimbali kwa ajili ya kuweza kuua parasites, they don't work. Why? Ni kwa sababu you have to take away kwanza the conducive environment, yale mazingira yao, kwa sababu wadudu wanapenda mazingira machafu. Kwa mwili wako ndani, kama ni utumbo, basi kama kuna impacted fecal matter, yani kwa maana ya kwamba kuna kinyesi kimeganda ndani ya utumbo, utaanza kuona unajaribu kuwaua E. coli hawafi. Unatumia dawa za kuwaua H. pylori, unatumia a lot of antibiotics, matibabu mengi, lakini huwezi kureach kwenye target. Why? Ni kwa sababu hujaweza kuondoa the main cause ambayo ni ile fecal matter. Ondoa mazingira yao kwanza ambayo yanawasababishia wawe active au waweze kuzaliana kwa wingi, and then after that unakuja kutumia dawa ambazo hazi intoxicate the body, haziweki sumu kwenye mwili, lakini zina uwezo wa kuwaua wale wadudu bila kukuharibu au bila kuharibu mfumo yako ya ndani ya mwili kwa kutumia mimea. Kuna mimea ambayo tumeumbiwa ina uwezo wa kuua hawa harmful bacteria au harmful parasites ambao wako ndani ya mwili. Kwa mfano unapozungumzia minyoo, kuna mimea kwa mfano kama wormwood tunayo katika kituo chetu, au kwa lugha ambayo imezoeleka na wengi Artemisia. Unaweza ukatumia kwa ajili ya kuua large parasites, minyoo. Una minyoo pinworms, wale ambao wanasababisha sehemu ya haja inawasha, una minyoo tapeworm, una fishworm na kadhalika, au dogworm, wote wanaweza wakaondoka. Ukija kwenye bacteria wengine, kuna mimea kama black walnut leaf au black walnut hull, yote hii inahusika na kuua hawa parasites au bacteria ambao wako ndani ya mwili. Now with that being said, ningeomba tuingie kwenye mada yetu ya leo. Mada yetu ya leo haitakuwa ndefu sana, itakuwa ni kwa ufupi tu, ila we are just trying to pinpoint tuweze kujua kwamba ni maeneo gani ambayo yanamsumbua binadamu na ni kwa namna gani aweze kujisaidia. Now let's come back to this. Kuna kitu kinaitwa chronic UTI au UTI sugu. Sawa, tumeona watu wengi sana wanateseka na hili tatizo la UTI sugu au chronic UTI. Sawa, ni tatizo kwanza ambalo huwa lina infect au linaenda kushambulia maeneo au mifumo ambayo inahusika na utoaji taka. Kwa mfano kwenye figo, sawa, kwenye kibofu cha mkojo, kwenye mrija wa kutolea mkojo kutoka kwenye kibofu ambao unaitwa urethra, sawa, na ureta, mirija ambayo inachuja mkojo kutoka kwenye figo na kuelekeza kwenye kibofu cha mkojo. Na with that being said, tumeona infection mara nyingi inakuwepo kwenye haya maeneo, ikiwepo kwenye Kwenye urethra, basi kitaalamu infection ikiwepo kwenye urethra au ikiwa kumeathirika na bakteria kwenye urethra tunaita urethritis. Lakini tukiwa tunaona infection ikitokea kwenye kibofu tunaita inflamed bladder na kadhalika, au wakati mwingine unapata cystitis na kadhalika. Na haya ni majina tu ambayo kwa mjumuiko wake tunaita urinary tract infection, yani magonjwa ambayo hushambulia mifumo yote ambayo inahusika na uondoaji taka, aidha kwa mwanamke au kwa mwanaume, kuanzia kwenye figo, kwenye kibofu, kwenye mirija yake ambayo ni ureter na urethra. Now with that being said, tumeona bakteria ambao hushambulia sana husababisha watu kupata UTI ambayo haiishi, ambayo kutokana na tafiti imesemekana kwamba ni E. coli, sawa, ambao wanapatikana sana sana kwenye utumbo. Hawa bacteria wanakaa sana tumboni, ambao kwenye tumbo wanaweza wakakaa kwa muda mrefu na wakawa na symbiotic relationship na binadamu bila kumletea madhara yoyote. Lakini inapotokea kwamba fecal matter imeweza kutoka kwenye upande wa utumbo na ikaenda kwenye upande wa sehemu za haja ndogo, labda kupitia unawaji au usafishaji wa sehemu ya haja kubwa, kwa unasafisha labda kutoka kwenye haja kubwa kupeleka kwenye upande wa haja ndogo, kwa wale watu ambao wanatumia toilet papers au wanaotumia hata maji kama huyatumii vizuri, inaweza kusababishia ukapata infection. Au kwa watu ambao wanashiriki sana hili tendo la kinyume na maumbile, alafu ana shift kuelekea kwenye upande wa mbele, sawa, uweza kumsababishia kuweza kuchukua wale E. coli ambao ni bakteria ambao wana reside au wanakaa sana kwenye tumbo na kuweza kuwa shift kuwapeleka kwenye uke, sawa, wa mwanamke, ambako wanaweza wakaingia wakafika mpaka kwenye bladder wakaanza kuzaliana kwenye kibofu cha mkojo, na wakishazaliana wakaanza kusambaa, wakaenda kuleta infection kwenye figo ambayo itakuletea maumivu makali na shughuli nyingine ambazo na dalili nyingine ambazo tutaziangalia baadaye. Lakini pia inaweza ikakuletea madhara pia katika mifumo hii au mirija ambayo inahusika na kuondoa taka kama ureta ambayo inatoa mkojo kutoka kwenye kibofu na kuelekeza, inatoa mkojo kutoka kwenye figo na kuelekeza kwenye kibofu, na urethra ambayo inatoa mkojo kutoka kwenye kibofu kuelekea kwenye uume au sehemu za kike na kuweza kutoka nje. Now with that being said, now tuangalie baadhi ya dalili ambazo zinawapata hawa watu wa UTI ambao wamepata UTI sugu. Now baadhi ya dalili ambazo watu wengi huwa wanazipata, wanapata frequent urination, wanakojoa sana. Sawa, yani mkojo wa kila wakati, na mkojo ukimbana anashindwa kushikilia, itabidi akimbilie uani kwa haraka. The second option, wanakuwa pia wanapata mkojo wao unakuwa kama na rangi nyeusi, yani daka, unakuwa ni una rangi fulani kama coca kidogo, rangi kama ya Coca-Cola. Sawa, au wakati mwingine wengine wanaweza wakaona hata damu. And then after that kuna burning sensation, pindi ambapo anakojoa anakuwa anasikia maumivu makali sehemu ya kwenye uume wake. Lakini pia tumeona hawa watu wanapata matatizo ya kwenye figo, maumivu, especially haya maumivu yanaenda kuradiate kwenye L4 na L5 na kuwasababishia maumivu sehemu za uti wa mgongo. And then after that tumeona sehemu ya mwisho pia wanapata maumivu kwenye sehemu ya kibofu cha mkojo, chini ya kitovu hapa kunakuwa kuna maumivu makali. Now with that being said, tuweze kuangalia kwamba what's really the main cause, especially kwa watu ambao wanapata UTI sugu. Kwa wale watu ambao wanapata UTI kutokana labda na sexual intercourse, wamefanya tendo la ndoa and then umechukua, sawa, our bacteria ambao ni E. coli kutoka kwa mwanamke labda au kwa mwanaume na kuingiza kwenye system yako, umetumia dawa umepona, haijarudi tena. You just have to be careful, sawa. Kama ni mambo ya tendo la ndoa, you have to make sure that you are using protection kwa mtu ambaye hamfahamiani vizuri, au hata kama unajua huyo mtu anaweza kuwa na matatizo haya au maambukizi haya au bakteria, basi chukua tahadhari mapema kwa kufuata zile hatua kama ninazoambia, tumia kinga wakati unashiriki hilo tendo na mambo mengine kadha wa kadha. Lakini pia tuachane na mchezo mchafu wa kuweza kuingia kinyume na maumbile, kwa sababu unapoingia kinyume na maumbile kule sio sehemu ambayo tumeumbiwa kutumia, kwa sababu unapoenda kutumia kule unaondoka na uchafu, na utapokuja kubadilisha na kuingia sehemu ambayo ni stahiki, unaweza ukahamisha wale E. coli bacteria kutoka sehemu ya nyuma ya haja kubwa na kuwapeleka sehemu ya haja ndogo, ambayo inaweza kaleta infection kwenye blood, inaweza kaleta infection kwenye urethra, inaweza kaleta infection mpaka kwenye figo, wakati mwingine tatizo likiwa limekaa kwa muda mrefu bila kulifanyia matibabu. Now with that being said, hawa watu ambao wanapata haya matatizo ya recurrent, anatumia dawa na kaa siku mbili, UTI inamrudia tena. What's really the main cause? And now as I said, ni lazima tutambue kwamba with everything ambao una experience ndani ya mwili, hata kama ni bacterial infection, there is a cause to it. Kwa sababu bacteria hawawezi kuendelea kujizalisha sehemu ambayo sio conducive. Imagine wewe nyumbani kwako Umepiga deki vizuri, you don't see any kind of parasite au mdudu yoyote anapita pita pale, kwa sababu sio conducive environment. Hata kama ni mjusi anapita, unaweza ukaona amepita speed, kwa sababu anaona haya mazingira sio ya kwangu. Anaweza kaenda kujitafuta sehemu nyingine ya kujificha, sehemu ambayo haiko wazi, yani sehemu ambayo ni safi. Na unapokuwa kwa mfano ukichukua matakataka ukayadump sehemu, we know what happens. Kuna wadudu mbalimbali na bacteria mbalimbali wanaanza kuja na kuanza kuona yale mazingira ni stahiki. Hata kama kuna mdudu yuko pale, unaweza ukapita asishtuke, kwa sababu yeye anaona yuko nyumbani. Now the same thing happens internally. Now tukitaka kuelewa UTI vizuri, ni lazima tuelewe mfumo ambao unahusika na kutolea taka. Sawa. Na kuelewa taka ni lazima tuelewe ndani ya mwili kuna taka za aina mbili. Taka aina ya kwanza tunaita ni digestive waste, takataka ambazo zinatokana na mmeng'enyo wa chakula, na takataka za upande wa pili zinaitwa cellular waste, takataka ambazo zinatokana na utaratibu mzima wa kazi za seli. Na tunafahamu ndani ya mwili tumeumbwa na seli zaidi ya trilioni 100 ndani ya mwili, na hizi seli zote zinalishwa kupitia mfumo wa damu and then zinatakiwa zisafishwe kupitia mfumo ambao unahusika na kutoa takataka zake ambazo zinaitwa cellular waste. Mara nyingi huwa zinakuwa ni tindikali au kwa lugha nyepesi ni tindikali ambazo zinatakiwa zitoke kwenye seli na kuweza kwenda kuchujwa kupitia mfumo wa figo. Lakini kabla hazijachujwa ni lazima kuna mfumo ambao unatakiwa uweze kuzikusanya zile takataka na kwenda kuzidump kwenye figo kwa ajili ya kwenda kuchujwa. Sasa huo mfumo tunauita ni mfumo ambao mfumo pendwa au ni broken record, tunaita ni lymphatic system. Now lymphatic system inapokuwa imefail au inashindwa kudrain, kuchukua zile takataka ambazo zipo all over the body, sawa, kwenye maeneo mbalimbali. Sasa leo tunazungumzia upande wa UTI. Tunafahamu infection ya UTI inaenda ku affect only kwenye maeneo ya sehemu za kutolea taka, kuanzia kwenye figo, kibofu, mirija yake ambayo ni ureter na urethra. Now what happens, au ni tatizo gani ambalo husababisha wale wadudu kujizalisha pale kila wakati? Na tumeona hawa wadudu ambao ni E. coli ndio bacteria ambayo ina infect, ambayo inasababisha sana matatizo ya UTI, aidha ni urethritis au ni cystitis. Sawa, inasababishwa kutokana na kuwepo kwa tindikali katika cellular level. Nielewe vizuri, napozungumzia kuwepo kwa tindikali katika seli au mifumo ya seli, tunapozungumzia kibofu cha mkojo, kibofu cha mkojo kimeumbwa na seli. Sawa, zile ni seli ambazo zimeweza kutengeneza kibofu cha mkojo. Kama tunavyofahamu definition ya cell kwa wepesi tunaweza tukasema ni structure function. Seli inahusika na kutengeneza maumbile tofauti tofauti ndani ya mwili, lakini pia zinahusika na kufanya kazi maalum. Kwa hiyo seli ambazo zinaumba kibofu, sawa, Mungu alivyozitengeneza kutokana na uumbaji, ziko designed kuumba kibofu kama jinsi ambavyo nakifahamu kibofu. Lakini sasa as we know kwamba between cells, kati ya seli moja na nyingine kuna nafasi, na zile nafasi kitaalamu tunaziita interstitial spaces. Na hapa na mchoro kidogo unaweza kuonyesha hizi ni seli ambazo tumezikuza kwenye microscope, unaweza ukaona. Na hii ni cell, hii ni cell, hii ni cell na hii pia ni cell, lakini in between cells, cell hazijashikana kama chapati, you have spaces. Sawa, hizi ndo tunaziita interstitial spaces, ni kama ni pathways kwa ajili ya kuweza kupitisha nutrition au kupitisha blood capillaries ambazo zinapeleka chakula kwenye seli, kuzilisha seli, lakini pia chochote ambacho kinakula tunafahamu lazima kitoe taka. Sasa huwa kinatolewa kupitia mfumo gani? Ndio unakuja mfumo wa lymphatic system ambao nimeweza kuelezea hapo mwanzo. Kazi yake ni kuweza kukusanya zile takataka ambazo zinapatikana kwenye hizi areas ambazo zinakuwa dumped pamoja na hizi cell kupitia kwenye cell membrane na zinatoka, na ule mfumo huko hapo unahusika na kuzikusanya zile tindikali na kuziondoa. Lakini inapotokea kile kimiminika ambacho kinatakiwa kikusanye hizi tindikali, sawa, kimeganda, sawa, au kipo stiff kutokana na figo zako zimekuwa affected kutokana na ulaji wa vyakula vya wanga, zimeziba, husababisha kile kimiminika kuganda. Hasa kikiganda kwa muda mrefu hapa, two of the things huwa vinatokea. Na kitu cha kwanza ambacho huwa kinatokea, you have to understand kwamba hichi kimiminika cha lymphatic system kwanza huwa kimetengenezwa na mafuta, sawa, ni lipid based. Yaani ukitaka kuelewa kimiminika cha lymphatic system, kama ulishawahi umia, the first thing, kama ulishawahi umia, the first thing ambayo kitatoka ni damu, and then baadaye utaanza kuona kama kuna lipid based, kuna kimiminika fulani kipo kama maji maji, lakini kinanatanata, sawa. Now that's your lymphatic fluid, ndio kimiminika ambacho kinahusika na kucollect tindikali zote ambazo zipo ndani ya mwili ambazo zinatokana zinazalishwa labda na parasites wenyewe kama minyoo, bacteria na kadhalika, lakini pia zinahusika na kuondoa tindikali ambazo zinatokana na mifumo ya seli, kwa sababu wengine wakati mwingine hata unapofanya mazoezi, kumbuka unazalisha lactic acid. Unapokuwa umekula chakula, hata kama umekaa, mwili wako unatumia kile chakula, vile virutubisho ambavyo vinakuwa vimesafirishwa na damu, cellular respiration na mitochondrial function na vitu vingine ambavyo vinafanyika ndani ya seli na kuondoa zile tindikali kupitia mfumo huu wa lymphatic fluid. Now tunafahamu in chemistry we have to understand this. Kama figo zako zinakuwa zimeziba, sawa, na figo kwa bahati mbaya huwa hazitoi dalili zozote. Kwa hiyo unaweza ukawa na problem kwenye kidneys, sawa, au kuna kidney blockages, unapata haja ndogo kila wakati, yes it's normal, lakini you're not filtering. Ni sawa sawa na wewe umechukua machicha ya ugali umeloweka na maji and then unajaribu kuchuja kwenye chujio, maji yatashuka chini lakini uchafu unabaki juu. Now that's what happens kwenye kidney cortex. Now unaweza ukawa kutokana na ulaji wa vyakula vya wanga una produce a lot of mucus. Sawa, tunafahamu makamasi ndani ya mwili yana tabia ya kuganda, especially kukiwa kuna tindikali. Sawa, kama kuna tindikali nyingi, kumbuka makamasi kitaalamu tunaita glycoprotein acid, yametengenezwa na glucose, yametengenezwa na protein, yametengenezwa na fats, yametengenezwa na maji, vitu vinne. Now hapa kwenye fats hapa, sawa, we understand that mafuta ndani ya mwili yakikutana na tindikali yana tabia ya kuplaque, kuganda. Kwa hiyo yale makamasi yanaweza akawa yanaenda kuganda kwenye kidney cortex na kusababisha figo zako zishindwe kuanza kufanya filtration kwenye mfumo huu wa lymphatic system. Now with that being said, unaanza kuona kwamba kunakuwa kuna blowback kwenye mfumo wa lymphatic system around the cells. Kwa hiyo kile kimiminika kinaanza kurevolve humu. Huu mfumo hizi seli bado zina demand nutrition kutoka kwenye mfumo wa damu. Damu inapeleka nutrition, lakini seli zinapokuwa zimeshatumia vile vitamin viambata mbalimbali ambavyo vimeingizwa na mfumo wa damu kwenye cells, hizi seli zinatakiwa zitoe taka. Sasa zikitoa taka, kumbuka kile kimiminika cha lymphatic fluid kipo around hapa, kina revolve kikisubiri kukusanya hizi tindikali au waste ambazo zinatoka ndani ya cells. Lakini as we know kimetengenezwa na a lot of fats, ni lipid based hichi kimiminika. Kwa hiyo husababisha zile takataka ambazo zinatoka kwenye cells kuja kuganda, kwa sababu acid with fats au with lipids inasababisha kuganda. Kile kimiminika kinaganda, hii cell inapata constipation. Now with this kind of waste utakuta all types of waste, unapata kitu kinaitwa extracellular toxicity, husababisha tindikali au takataka kuanza kuganda kuzunguka cell kwenye hizi spaces. Now hii inaweza ikawa very conducive environment ya wale E. coli au E bacteria ambao wanasababisha wewe kupata UTI ya kila wakati. Kwa hiyo hii ndio sababu pekee ambayo unaweza ukatumia medication ikawaua baadhi, sawa, ikawaua baadhi, ukatumia antibiotics na kadhalika, ikawaua baadhi ya wadudu, ukapata relief for some time, and then after a very period of time lile tatizo likakurudi tena. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu you have this conducive environment around the cells, au ni tuna kitaalamu naweza nikasema kwamba ni intracellular toxicity au interstitial toxicity. Sawa, takataka zinakuwepo kuzunguka around the cells. Kwa around the bladder, kwenye seli ambazo zipo kwenye bladder, imagine ndio hizi hapa, kuzunguka seli zake kunaweza kukakuta labda kuna uchafu huko deposited mle, kwa sababu lymphatic system iko stagnant na your kidneys hazina uwezo wa kufanya filtration. Kwa hiyo over a very long period of time unaweza ukaanza kuona hilo tatizo linakusumbua kwa muda mrefu, unatumia dawa leo haliponi. Now how to fix this? Now fixing this ni lazima kwamba hichi kimiminika ambacho kimeganda, lymphatic fluid, kipate hydration, yani kiwe kina flow, kiwe kina movement, kisiwe stagnant. Kikiwa kimeganda sehemu moja, basi unaweza ukaanza kuona mazalia hawa wadudu mbalimbali wanaanza kuja pale. Ukitaka kuielewa hii concept vizuri, ni sawa sawa na kuelewa mtu ambaye upeleki maji mbele wala nyumbani, maana yake mtu hautembei. Tunafahamu mtu ambaye hutembei unaweza ukaanza ku attract bacteria, bacteria watakuja pale watazaliana. Mazalia ya mbu yatakuwepo. Utaanza kuona maji yanabadilika rangi, yanaanza kuoza, fermentation inatokea na kadhalika. Now that's the same thing ambayo ina happen au inatokea kwenye hizi interstitial spaces ambazo zipo katikati ya seli. Kile kimiminika kiganda, kile kimiminika kinakuwepo, hakitembei. Kama hakitembei kinaanza ku attract bacteria, bacteria wanakuja wanazaliana kwenye haya maeneo. Kwa unapotumia dawa you might be killing some of them, lakini wengine wanaendelea kuwepo na mazalia yanaendelea kuendelea na mwili wako unazidi kukupa dalili mbalimbali kama hizo burning sensation unapata, unatumia dawa leo umekaa wiki moja mbili tatu imekurudi tena. Mkojo wako unakuwa ni mweusi, yani unakuwa ni kama una dark color kama Coca-Cola. Wakati mwingine unapata maumivu makali pindi ambapo unakojoa, sawa, na dalili nyingine mbalimbali. Now how to help you, au ni kwa namna gani unaweza kujisaidia? The first approach ni lazima ubadilishe mfumo wa diet, kwa sababu ili kuondoa au kuweka hydration you need electrolytes. Electrolytes ni madini mbalimbali. Na madini mbalimbali, madini mengi tunayapata kupitia ulaji wa vyakula kama matunda na mboga mboga. Now as I said, 80% of your diet has to be fruits ili uweze kuweka hydration around the cells. Sawa, kumbuka matunda yana alkalinity.
Alkalinity kazi yake ni kusaidia kuneutralize zile tindikali ambazo zimesababisha kuganda kwa hichi kimiminika ambacho kimeganda katikati ya cells kwenye interstitial spaces. Kwa hiyo ukitumia matunda itaanza kuanza kusafisha. Na ile hydration itakuwa inatokea, ninakushauri pia utumie zabibu kwa wingi, au unaweza ukafanya kitu kinaitwa grape fast. Sawa, grapes zinaweza kusaidia kuanza kuzifungua figo ili uanze kupata filtration. Sawa, ili figo zako zianze kuchuja. Kwa hiyo unapokuwa unatumia grapes kwa wingi au zabibu ambazo ni dark purple, hizi za zambarau, au unaweza kutumia zile za kijani au zile nyekundu. Sawa, zinaweza zikaanza kukusaidia kuanza ku break apart yale makamasi ambayo yameganda kwenye figo na kusababishia figo zako zikawa powered up na ziweze kuanza kufanya filtration. Lakini pia tutakushauri uweze kutumia baadhi ya mimea au mitishamba, kwa sababu ukishaanza kuhydrate na kuanza kuondoa zile toxins au zile sumu ambazo zimeganda kwenye haya maeneo kupitia mfumo wa lymphatic system, utahitaji kutumia mimea ambayo ni parasitic formula kwa ajili ya kwenda kuwaua wale wadudu wa E. coli ambao wameenda kuinfect au wameenda kuletea shida kwenye kibofu cha mkojo au kwenye urethra au kwenye ureter, au wakati mwingine kama ugonjwa unakuwa umeshift na kuelekea mpaka kwenye figo na kuletea maumivu ya uti wa mgongo, especially eneo la chini kwenye lower back. Sawa? Kwa hiyo the best way ni kwamba ni lazima utumie matunda mengi kwa ajili ya hydration kupitia electrolytes. Sawa? And then after that lazima utumie mimea ambayo ni parasitic formula kwa ajili ya kuweza kusaidia kuwaua wale wadudu bila kukuletea some kind of infection inside the body, kwa sababu when you go to antibiotics utaanza kuingiza the same kind of toxicity. As we know, our bodies au miili yetu haikuumbiwa kutumia a lot of chemicals. Kwa whenever we reside na kwenda tukifanya option na kwenda kutumia antibiotics na umefanya hii program, unaweza usipate matokeo chanya kama vile ambavyo ulikuwa unategemea. Kwa hiyo it's much better that ukarudi ukatumia parasitic formula ambayo sisi katika kituo chetu tunayo, ina uwezo mkubwa sana kuweza kuondoa different types of parasites ambao wamekuinfect ndani ya mwili au wanakuletea shida. Now with that being said, pia ni lazima utumie formula ambazo zinasaidia kustrengthen, kuimarisha seli zako za kwenye figo ili ziweze kufanya filtration vizuri. And then after that we have to look also at the lymphatic system. Sawa? Watu wengine wanakuwa wamezaliwa na genetic weakness kwenye mfumo huu wa kutolea taka ambao ni lymphatic system. Sasa if you have a genetic weakness, ni lazima, yani maana yake kuna udhaifu kwenye huu mfumo, ni lazima tutumie botanical, sawa, miti shamba ambayo inaweza kukusaidia kuimarisha eneo hili ili uweze kuondokana na hili tatizo, kwa sababu huu mfumo kama una udhaifu inamaanisha hutaweza kuzitoa tindikali ndani ya mwili. Na ukiwa umekaa na tindikali kwa muda mrefu inside the body, different problems will happen to you over the long run. Sawa? Unapoendelea na maisha yako, leo wewe ni kijana unapata chronic UTI, unatumia dawa, unakaa wiki mbili, au kuna mtu mwingine anakuambia ndani ya mwezi mmoja anameza dawa za UTI karibia mara tatu mara nne, yani kila wiki. Sawa? Yani imekuwa ni utaratibu wake wa maisha. Au mwingine anakuwa ameshakata tamaa kwamba huu ugonjwa basi ni wa kwangu, nitaishi nao. Lakini it's not like that. Inaweza kukusababishia ukashindwa kuenjoy maisha, ukashindwa kuenjoy tendo la ndoa, na wakati mwingine inaweza pia likawa lina mbugudhi mwenzako, kwa sababu kila akifanya wewe, kwa sababu unayo kila mara, yeye mwenzio anapata. Sasa the only way ni kwamba ni lazima ujisafishe, sawa, katika cellular structure ndani ya seli au katikati ya seli, then after that tutumie mimea kwa ajili ya kuimarisha afya yako. Everything is possible. Kwa hiyo usikate tamaa ukaona kwamba nimeshapata UTI ambayo haiponi na siwezi kupona. You have to understand the cause. As I said, ili uweze kuondoa tatizo lolote mwilini, you have to come back and look at the cause. Umepata parasitic infection, unatumia dawa huponi. Kama ni kwenye utumbo, safisha utumbo, sawa? Sio kwa kuharisha, kuna a proper way ya kuweza kusafisha utumbo. Kama ni kwenye viungo ambavyo ni vya kutolea taka upande wa haja ndogo, safisha figo zako, safisha kibofu cha mkojo, sawa? Katika cellular structure tunaenda kutumia mimea pamoja na matunda kwa ajili ya kuweza kusafisha, and then baada ya hapo tunakupa the good stuff ambayo ni mimea. All of these procedures zote haziweki toxicity wala hazikuletei madhara yoyote ndani ya mwili. You'll feel happy, you'll feel better na utapona na hali yako itakuwa salama salmini. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi unaweza ukawasiliana na mimi kupitia namba 0686 18 30 00. Tunapatikana Green Acres House, New Bagamoyo Road. Karibu sana. Afya yako ni jukumu lako. Karibu sana.